Najua mmechelewa, yani relax kidogo. Mimi ni mtu wa dakika 5 peke yake. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wananchi kutoka kule Kapseret, nimekuja hapa kuleta rambirambi zangu kwa familia ya ndugu yetu Nick. Mimi najua tumekusanyika hapa. Jana tulikuwa kule kwa Ngong, lakini mimi nimekuja hapa personally kwa sababu huyu kijana tuliweza kufanya kazi naye, aliweza kufanya kazi na wafanyakazi wetu na wangu. Mimi nataka niseme kwa familia, kwa mama, kwa baba na watoto wake na kila mtu mwenye amekuja hapa tusema pole. Pia nimekuja hapa kwa sababu mara kwa mara mnajua sisi wote ni binadamu, na wale tuliwasika jana na leo Nick anazikwa, na mnajua wiki ujao tutazika ule pilot. Kwa mbele ya Mwenyezi Mungu sisi wote ni kitu moja. Inakuwa tu ni ile wakati mambo inakuwa tofauti. Nataka niambie mzee wa boma hili na mama na watoto, tumekuja hapa kusema pole kwa sababu huyu kijana wako tulifanya, na unajua kamati yetu la bunge. Hebu tafadhali mpatie hawa nafasi kidogo hawa sasa, msukume, shogeni kidogo tu kidogo tu ili tumalizie. Kamati yetu la bunge tuliketi, tulichaguliwa na spika wetu na tukakubaliana, tukasema hii kazi tutafanya kwa usawa. Ndio unaona mwili zote tulipeleka kule Nairobi, tumewazika kwa kiwango moja, kwa sababu yule Ngong na wafanyakazi wake walikuwa marafiki wa karibu sana. Alikuwa anatembea na watu wake pale kwa karibu sana. Pale atalala, hapo ndio wanalala pamoja. Na ndio tulifanya hiyo kazi kwa pamoja. Ya pili, mimi nimekuja hapa. Jana nilisikia huyu mzee vile aliongea kule. Akaongea na uzito sana. Akasema yeye anaishi kama squatter. Anaishi kwa shamba ndogo. Na rais pia alisikia kilio yako na akakutafutia shilingi milioni 3. Na nimemuuliza pia pale chini, kwa sababu alituambia at last week huyu Nicholas alikuwa ameandikiwa message wakidai pesa yao 350 ya shamba. Na maajabu Nicholas mwenyewe ametuacha na hakuwa amelipa hiyo pesa. So mimi nimesema kwa sababu rais ameshikilia kule kwingine, mimi nitalipa hiyo shilingi 350,000 sahihi, ili hata Nicholas akienda kuzikwa sahihi pale hakutakuwa na deni, atakuwa amezikwa kwa mchanga yenye haina deni. Alafu wewe mzee, tunakuomba kwa sababu ulisema jana mambo unapitia, tunakuomba kwa unyenyekevu sana, chukua hiyo pesa, ende utafute shamba lingine, chukua mtoto mmoja akae hapa, ujipange kama mzee, ili muishi maisha tofauti ukikumbuka huyu mtoto wetu. Na unajua comrades, mimi nimeuliza pale Toto na hawa ndugu zangu, huyu jamaa Nick, jameni, kama kuna mtoto wako pande hiyo pande hiyo, tafadhali mtuletee. Mulete akuje kwa hii boma ndiye akue, tunaona ni kama ni aje. Si namna hiyo? Unajua mtoto akishazaliwa ako. Bas we boyot. Kage confirm kakile mi lakwet ingen comrades yu. Sasa hiyo mambo ni mzuri. Tafadhali si mtusaidie kutuletea. Mtusaidie kutuletea huyo mtoto jameni. Ama ni aje? Ndio Nick tusimsahau. Si namna hiyo. Halafu pia kwa kamati yetu, asubuhi niliamuka nikapigia Mandasi. Na nikaambia Mandasi, kwa sababu wewe ni mdogo, ile pesa ilisemekana jana milioni 2 itolewe Nairobi. Fanya juu chini, tukifika hapa by saa 7 hiyo pesa iko imefika hapa. Na kwa sababu huyu Mandasi ni mtu muungwana, amekimbia sijui mpaka Narok, ametafutana na hiyo pesa mpaka amekuja naye. So nataka tupeane hiyo pesa rasmi hapa, hatutaki mtu aseme deni ilibaki. Si ni kweli? Si ni kweli jameni? Na comrades, nasikia nyinyi mko kama 85 eh? Nitawanunulia lunch mkirudi pole pole. Mimi sio mtu ya two term. Hata uelewi. Mimi niko mbali kidogo. Two term ni kidogo. Sasa hii ni ile pesa milioni 2. Nataka mzee akuje hapa na mbunge wa hapa Huyo Kilel, hii pesa tunakupatia kwa sababu uko na askari. Uende uwekee hawa wazazi wetu kwa account. Hatutaki mtu afikirie hii pesa inaenda kulala kwa hii nyumba iko hapa alafu mfamie huyu mzee. Hapana. Hii pesa inaenda na Kilel kwa sababu uko na askari, na ukitaka askari wengi uliza county commissioner ako hapa, atakusaidia. Chagua yote. Haya. Ona magogo. Oh, sorry. No problem. Elia mandazi. Kajanga? Haya. Hii pesa kwa wazazi wamepata, lakini sasa tuna hand over pia. Shika kwanza namna hiyo, alafu tu hand over kwa mjumbe wenu. Enda weka pesa kwa account. Si namna hiyo? Hakuna haja ya kamera, hiyo iko sawa sawa. Haya. Alafu ile shilingi 350,000 kutoka kwangu. Hii ni shilingi 350,000. Enda uite huyu mtu saa hii kabla hujazika huyu mtoto, lipe before tuzike mtoto. Si namna hiyo? Alafu comrades. Comrades, niko na 150 yenu, angalau ni kidogo muenda mngekula kwa barabara. Sawa sawa. Na mtulie sasa. Nyinyi mko two term ama mko one term? Nyinyi ni watu wa two term? Wachana na yangu ile ya mdosi. Two term. Fanyeni hivi nione. Asanteni sana, haya mketi. Ya mwisho. Ya mwisho ndio niketi. Sikizeni, ya mwisho ndio niketi. Sasa nyinyi comrades, si relax sasa, si mambo iko sawa? Mtulie. Kena enele mo ilingalia mesis. Ya mwisho. Mnajua mvua kubwa imenyesha na mvua kubwa inaelekea kunyesha. Mliona kule Nairobi mafuriko vile ilikuwa jana. Tuliona Ngong last week before aende kule, alikuwa anaenda kufanya ile kazi. Alikuwa ameenda kutembelea watu walibebwa na maji pale Mararifa. Mimi nataka tujihatarishe kama Wakenya, kama kila mtu, tukuwe waangalifu sana, kwa sababu ile barabara unatumia kwenda nyumbani kila siku ikiwa na daraja, hautajua maji ikishapitia juu utakanyaga wapi. Let us be careful, kila mtu achunge, kwa sababu hiyo ndio maneno yanaendelea saa hii na hatutaki hasara nyingine. Amache amwochi biikab Bomet, biikab koroni, biikab bororietab Kalenjin, kometech Ngong ak lagokchok murechu tugul chekosirto. Kokinamgei keeku agenge, kokinamgei keeku Kalenjin, kokinamgei nemakimwoe kele ibunu ano. Amache asomok ale ongetebi kibagenge, ongeeku agenge, ongeeku biik che ngobit ng'olyo ko chito nemi Bomet kotegemea chito nemi Eldoret, chito nemi Eldoret kotegemea nemi Baringo, nemi Baringo kotegemea nemi Pokot, nemi Pokot kotegemea nemite Narok nebo Kalenjin. Amache amwa ale mutyo mising, ongen ole Ngong ko ki chorwenyu. Chang choronok chemi kwenuni. Ngong ngotunishe ko ane nekiatelelchini. Ngong kocheng'e chepyoset ko ane nekishaandoite Pasegei aleite mi ng'alek chemi orani. Kingonyor Ngong komian kokawo India. Ane nekiamut Ngong India for one week kot kochulakis ng'alekchik eng India ak aweke gaa. Ngong kingoit police nyokonam Ngong eng Emurua Dikirr kokamwa sijui kole kalya mama ngine kolya kolya ne. Andrech akine akwany bichoto nyekenam akine betut nerube. So Ngong ko chito nekikebun olelo tuwai. Kokere biik alak cheng'ololdos eng yo chemengen urafiki nenyu ak Ngong ko deeper. Ko neokose kwamwa ale atelelchini ng'alekab biik lagokchok tugul chetiendos ak atesetai. Mamwa amu amache ng'echer, ane masome governor, masome ng'echer age tugul, ye ma ng'echeret natinye. Lakini amache kenam legacy nebo Ngong kekweri kwo tai. Angot komi kandoindet neimeche kenamgei tugul, inyo kenamgei tugul ak kekweri ng'alechoto kolya koba tai. Amu plan nenyu koteritu kidogo. Asukumani plan noto kot ngemi December this year ko kakeyat SACCO ak kakecheng chepkondok chekindei SACCO sikobendi waimbaji kochenge chepkondok SACCO. Makoi kisustainen ng'alek Ki harambee kila jo kidogo kidogo kitesetai choto, lakini kimeche kepangan na bigger way. Hiyo na mimi nitaandika, kwa hiyo maneno yote itakuwa mambo ya Ngong. So kama mtu uko na kipingamizi, usipingane, kuja tuungane. Wacha mimi nikuwe patron, wewe ukuwe chairman, mwingine akuwe nini, tushikane sisi wote tusaidie hawa vijana wetu. Ni kweli ama si kweli? Ana ule na biga kwa lenye. Unaona? Nebo mwisho. Akas ak okas. Mami serikali age nekenyoru nesire neketinye. Ngap akase biik cheng'ololdos mengen ole kikicheng serikali nata, kikicheng serikali nata akot biik che kibele mbele sai eng serikalini ko mengen kikiratech alak sijui mara ngapi kechenge serikalini. Mami serikali nekechenge ne rahisi. Ongetebi okochi Arap Ruto nafas kokwai ng'alek nyo kokwai uchumi. Ketere kityo kekwer Arap Ruto nebo aeng. Ng'alechu tugul cho kakase kemwoe eng yu ko soso. Kakase akot werto nakang'ololi yu ng'alekab majanik. Kang'alal rani komie. Mang'alal ko cham ng'ololdoi, kocham ng'ololi tu ole kiyoitoi ng'alek kot keit ole kibendi. Ak amache amwoiwok kingengene serikali ni kimokomi fertilizer, kimokomi ne, kikomi kikochul Arap Ruto tuguk chechang kang'et 10% ichegei. Ongemuitochigei asiketestai ak keyai boisiet. Amache amwa kora, ngomi boisiet nemi Bomet ni ak okose le imuchi Sudi okurech, ngomi boisiet nemi Uasin Gishu ak akase le imuchi Kilel akur ak gavana ak chitugul ak kenamgei keeku kit agenge. Kimoche kenam Kalenjin koek agenge, kimoche kibut koroi kilen ni ko Kipsigisindet, sijui ni ko Nandindet, sijui ni ko Tugenindet, sijui ni ko ng'o. Kimoche kenam Kalenjin koek agenge. Kikochun si? Unoto anan maunoto? Kakibwa rani melen kakibwa amu kimoche kura. Amelen kakibwa kemoche ne, kakibwa nyekerire ak boyondoni ak lagokab kai. Amu kijanandani ko mining, kijanatab 25 years akometech eng oret nebo haraka. Kosirto Ngong on Saturday. Rani ko Saturday koketar ng'alekab Ngong. Hii dunia ni unfair sana. Mimi nataka niseme asanteni sana, sitaki kuongea kupita hapo. Mimi ni mtu wa matendo sana, mimi sio mtu wa kuongea. So comrades, na munipange. Mnaweza kunipanga? Mtanipanga aje? Mtanipanga aje? Four term. Hata mlijuaje ninataka mnipange? Hata nyinyi ni watu bure kabisa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Comrades, Mheshimiwa Sudi alikuwa anasema mpange akiendanga aendangi na moja wenyu. Hiyo ndio mpango alikuwa anasema, lakini najua nyinyi mumejipanga. Nataka.